Kuna wale masisters wanapanda juu ya meza, anacheza juu ya meza, amepanda huko samaki samaki katika kabisa kama hana mifupa. Yesu akiingia ndani yake, mwambie dada tuende samaki samaki kudanga. Anakuambia no, hekalu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hajafungwa kamba. Huyu mtu hajafungwa kamba. Huyu mtu kuna kitu kimeingia huko ndani, kimebadilisha mambo huko ndani, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya, tabia za zamani zimeondoka. So kama kuna mtu anasema ameokoka, lakini kuna namna uzinzi unamvuta, uongo unamvuta, tabia za mwili zinamvuta, hii sikudanganye, si tu mchanga. Yesu hajakamilika ndani. Yesu akiingia ndani anaondoa hizo kiu. Yesu anaondoa kiu. Mimi leo hii hata unifungie na crate 100 za bia na usinipe chakula wiki, utazikuta hapo hapo, sitafungua hata moja. Sio kwa sababu kile kiu sina. Kiu ninayo, lakini sio ya bia. Ni ya maji. Si ndio? Hata uniweke katika mazingira magumu kiasi gani, alafu niambie mtumishi, hamna anayekuona hapa, hebu jaribu ufanye kitendo hapa, alafu mbona safi tu. Kabla mtu hajaniona huku ndani kuna kitu kinaniambia this is not your life, haya sio maisha yako. Nini kinanifanya inakuwa hivyo? Sema Kristo ndani ya mtu. So kama wewe hakuna kitu ambacho unasema hivi, hiki sifanyi, hiki sifanyi, sio kwa sababu ya malezi ya mama au malezi ya baba, hiki sifanyi kwa sababu Yesu wangu hataki. Kama bado hujafikia hiyo level, wewe huna Yesu. Amen. Wewe huna Yesu.